Ameomba Uchina kuipa Kenya na bara Afrika kipaumbele katika biashara. Kenyatta ambaye amehutubia mkutano wa kibiashara jijini Shanghai ameomba nchi hiyo kuruhusu bidhaa zinazotoka humu nchini na katika bara hili kupata nafasi katika soko la Uchina. Mwanahabari wetu Kate Silale ana kina cha taarifa hii.
Ni wiki mbili tu zimepita tangu Rais Uhuru Kenyatta kutishia kusitisha uigizaji wa samaki kutoka taifa la China katika masoko ya humu nchini. Hivi sasa rais ambaye yuko Uchina kwa ajili ya kongamano la kibiashara linaloendelea Shanghai, anaitaka serikali ya Uchina kuweka hatua za kusaidia mataifa ya bara la Afrika kuafikia kanuni za usafi na usafi wa mazingira ili kuwezesha kupatikana kwa bidhaa za kilimo katika masoko yao. Rais angalau alisimama na msimamo wake wa hapo mbeleni alipokutana na wafanyabiashara wadogo mwezi uliopita katika ikulu ya Nairobi, ambapo alielezwa changamoto wanazozipitia wafanyabiashara hao.
This we have gone even to protect our
Ripoti ya ofisi ya kitaifa ya taasisi ya takwimu ya Kenya inaonyesha kwamba mauzo ya samaki ya Uchina ilifika shilingi bilioni 1 mwaka 2015, kiwango ambacho huenda ikaongezeka.
Pigo kubwa ni samaki ya China. Tangu ingie hapa kwa soko imepiga hata masamaki zingine. We have various beaches. Zile zilikuwa zinatoka from various beaches, various beaches. But as at now, since China imeingia kwa hii soko, hizo beaches zimekufa. For example, like Malaba, we will sell it no more.
Matukio haya kidogo yasababisha uhusiano kati ya mataifa haya mawili kuyumba, huku Uchina ikihatarisha kukomesha ujenzi wa reli ya kisasa kama njia ya kulipiza kisasi kwa Kenya kwa kulalamikia kuhusu uigizaji wa samaki. Hata hivyo, Rais Kenyatta alishukuru Uchina kwa kuwa mstari wa mbele kuimarisha uchumi wa Kenya na kuwaomba wawekezaji kutoka nchi hiyo kuzidi kuwekeza nchini.
While Kenya and the rest of Africa welcomes partnership in all areas, we seek to give opportunity to priority to trade and investment opportunities. We seek to participate in global trade as a means to grow our industry and technological capacity, to create jobs, and to achieve the continental growth ambitions articulated in the African Union Agenda 2063.
Kwa sasa uhusiano kati ya mataifa haya mawili yanaonekana kuwa shwari, lakini muda utaarifu ikiwa uhusiano huu ni wa kufaidi mataifa haya mawili au ni kwa minajili ya kufaidi taifa lenye wawekezaji wengi, ambapo kwa sasa ni taifa la Uchina. Kate Silale, KUTV.